Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa 2gether Online, na kwa tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Kalima Story pamoja na Diamond Platnumz. Mjadala mzito sana umeweza kuibuka. Tunafahamu siku ya jana ZUCHU, Diamond, Mama Dangote na Wasafi wote walikuwa kule Zanzibar. Sasa kuna video ambayo inamuonyesha Diamond alikuwa akishuka kwenye gari na ZUCHU akawa amebaki mle. Sasa watu wameanza kujiuliza maswali, wanasema kwamba jamani, ni kwa nini Diamond aliweza kushuka kwenye gari peke yake na ZUCHU akamwacha? Kalima Story ameleta hiyo habari, lakini watu wanasema kwamba unajua kiutaratibu kama hawajafunga, kuna watu wameanza kuelezea hapa kwenye comment, wanasema kwamba kiutaratibu kama mtu hujafunga naye ndoa kwa sheria, kwa kiutaratibu watu wa Zanzibar si vizuri kumhalalisha na kuanza kuwa unatembea naye kama mke wako. Kwa ndio maana Diamond aliweza kuheshimu tamaduni za Zanzibar na akaamua kumwacha ndani. Lakini wengine wanasema kwamba hapana, pale huenda ZUCHU alikuwa hahusiki, ndio maana aliamua kushuka Diamond peke yake, akaamua kuondoka naye kwa sababu yule bodyguard alitaka kufungua mlango wa mbele ambako alikuwa amekaa ZUCHU pamoja na Mama Dangote, wakawa wamekataa. Wakawa Jamali April, mtaalamu wa The Storybook, wakawa wamekataa kusema kwamba hapana, akamfungulia Diamond, Diamond akatoka na ZUCHU akarudishwa akabaki ndani. Kwa mjadala umekuwa mzito sana, ni kwa nini Diamond hajashuka na ZUCHU. Tamaduni labda za Zanzibar zinakataa, wengine wanasema kwamba ZUCHU hakutaka aonekane kwa yale mazingira. Kila mtu ameongea la kwake by the way. Kalima Story ameweza kupost hiyo video, mtu angalie kwanza, alafu tuone pia aliandika nini na watu kwenye comments wanasema nini kuhusiana na hili swala au hii issue ya Kalima Story ya ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz kutoshuka pamoja kwenye gari ile huko Zanzibar. Kama kuangalia video, akamsema kwamba sijapenda. Kwa nini wamemficha ZUCHU eti atoke Diamond tu? Niliwaambia mtu kaja na mpenzi wake alafu mnamwambia asishuke naye. Jamani mimi sijapenda. Huyu akasema kwamba ila wewe una chuki sana. Kalima Story akamwambia kwamba tofautisha chuki na umbea dada. Wewe ndio bado una chuki, lakini sisi tuko bize na maisha mengine. Unasema kwamba ukiangalia vizuri hapo, mfungua mlango alitaka aanze kufungua mlango wa mbele alikokaa Mama Dangote pamoja na ZUCHU, akakatazwa asifanye hivyo. Kwa hiyo huenda wao wana makusudi yao, na sidhani kama kuna kitu chochote ambacho kinahusiana na ZUCHU na Mondi. Wanasema kwamba Jamali April ndo amekataa kabisa asifunguliwe ZUCHU mlango. Huenda kuna vitu ambavyo wenyewe wanajua. Wanasema wewe hujasikia, alisema ashuke na mama, ukisikia kama hujasikia rudia tena kwanza lo, alafu humo kuwa ZUCHU peke yake, pia Mbosso alikuwemo na Mama Dangote hawakushuka, alishuka tu Diamond akaondoka sababu yeye ndio mlengwa mkuu. Lakini nyewe kwa sababu mmekalia umbea na ujinga tu na vitu vya kuhisi na kuhisi vitu vingine ambavyo sivyo, haki yenu na watuma, kuna mambo ambayo yalikuwa yamefichwa. Wanasema ZUCHU alikuja na bodaboda, alikuwa na bibi Paje kachelewa. Wasema Zanzibar wako serious sana na mambo ya ndoa. Kwa hiyo Diamond ameogopa akishuka na ZUCHU atafungishwa ndoa pale pale. Kwa hiyo ndio maana akaogopa kushuka naye kwa wakati huo. Jamani, kila mtu anakuja na la kwake, kwamba Diamond watu wa Zanzibar wako serious na ndoa. Kwa angeshuka na ZUCHU pale pale on spot walikuwa wanamfungisha ndoa. Ndio maana akaamua kushuka yeye kwanza alafu aende. ZUCHU atakuja baadaye na kina Mama Dangote. Angeshuka pamoja kama wanavyoshuka daa, wanatembea wote, wameshikana mikono, basi ilikuwa ni pale pale kumuita shehe na vilago vinatandikwa na ndoa inafungwa. Wasema mpenzi achafua, mpenzi anafichwa kama bangi, yani hamna hata raha kabisa ya kuwa mpenzi wa Diamond. Sasa mpenzi gani unafichwa fichwa kila siku? Yani haufurahii na wala hauweki public. Wanasema kwamba Kalima Story ni Mama Dangote bana, si Tanasha, si ZUCHU. Si Tanasha ZUCHU. Sijui kama na gani. Wasema wewe si ni Muislamu, huwezi kujua tamaduni za Kiislamu, funga mdomo wako. Okay, wasema wewe si Muislamu.
Huwezi kujua tamaduni za Kiislamu, funga mdomo wako. Ndio maana Diamond ameheshimu akaamua kumwacha ZUCHU kwenye gari kwa sababu ya tamaduni za Kiislamu. Wasema ulitakaje wewe mbea, ulitakaje kwani? Wasema unga umemfanya akawa kama Zuzu. Wasema mpenzi anafichwa kama bangi. Wasema kama du, Zenji kama Katari tu jamani. Wasema ila Zenji sio bongo. Wasema kwamba akishaanza kulambwa kaanza kulambwa matukio, muda sio mrefu ataenda kuachwa, na sisi tuko hapa hapa Insta, mashahidi wa Yehova. Watanzania wana mambo. Wasema walitaka attention tu kwa wakati mmoja, wanataka attention mbili kwa wakati mmoja. Yaani amefanya hivyo kwa makusudi ili watu waanze kumuuliza ZUCHU yuko wapi, ZUCHU yuko wapi, lakini hakuna aliyemuuliza, watu tuko busy. Wasema they aren't officially married, so hana haki bado, kwamba hawajaoana, hawajaoana ndo maana hawezi kuwa anatoka naye kama mwanamke wake. Halafu kumbuka ni Zanzibar, kuna sheria zake. Kwa hiyo Kalima Story usikurupuke tu na vitu ambavyo huvijui. Zanzibar kuna utamaduni wake. Wasi kwamba mbona walikuwa wote, acha umbea na saa ya kuondoka Diamond kamshika mkono ZUCHU, acha kupotosha umma. Wasema Zuu na bangi hawana tofauti, maana anafichwa sana kama madawa ya kulevya. Yaani Zuu na bangi utofauti wake ni kwamba huyu anatembea mwingine hatembei. Kwamba ZUCHU anafichwa sana, yani hana tofauti na bangi, yani tofauti ni kutembea tu. Mmea wenyewe umebaki pale pale, japokuwa anajiongea kwa kutumia mizizi, lakini ZUCHU yeye anatembea kwa miguu. Huyo anasema kwamba Diamond anachezea huyu mtoto, hana upendo wa kweli, hana mapenzi ya dhati. Wasema yani Simba peke yake ndio ashuke. Wasema he jamani, yupo kazini, mapenzi baadaye. Ndio maana ZUCHU amemwacha kwenye gari. Wasema utaratibu ndio unafuatwa hapo, utaratibu ndio unafuatwa hapo, na si kama Kali atakavyo. Ukumbuke huyo ni rais halali wa ZUCHU, so akitaka ni wakati wowote utamuona rais wake. Da, mitandaoni jamani, mnafuatilia hadi visivyofuatiliwa. Sasa hapo kwani kuna kitu gani cha shida kibaya? Wasema kapambane kumuokoa Harmonize wako, achana na Simba. Harmonize amemshinda kule, alafu nakalia kumuongelea Simba, Simba wetu. Kamuokoe ndugu yako huko anaangamia. Wanasema kwamba we naye unafuatilia sana maisha ya watu. Anasema Zanzibar hawataki uzinzi. Kwa hiyo Diamond anaheshimu sheria ya Kiislamu kwa sababu anaijua. Wanasema kwamba yatakushinda ndio maana hunenepi. Yaani kila bila kumtaja Mondi wewe huwezi kulala kabisa. Zanzibar wako serious sana, hawawezi kuruhusu uzinzi ufanyike katika nchi yao. Ndio maana hapo waliweza kukaa, Diamond akaamua kutoka peke yake, kina ZUCHU na Mama Dangote wakabaki. Okay, jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini mtapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.